Ganda. Ti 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 wauni ganda. Ni safi kabisa. Kumbe bangi tamu kama hivi.
Nani tena muda huu?
Hey, sema.
Huku nyumbani kwangu huku bwana sio kwema. Nimevuta zile bangi nikasema ngoja niende chumbani nikapulize na chumbani. Natoka nje nakuta jeneza, alafu ndani ya jeneza niko mimi nimevaa suti.
Nilijua mdogo wangu, hizo bangi hizo.
Alafu nacheka kabisa eti.
We si mpya, usiwe na mchecheto, tulia. Au sio? Ushalivuta hilo, lazima utaona majingika. Sasa cha kufanya, piga maji, alafu lala, hayo mambo yanaisha.
Sasa kunywa maji vipi kaka?
Fuata maelekezo mdogo wangu, maelekezo tu, wala usijali, hilo linaisha hilo. Hizo bangi we si mpya. Tulia, umenielewa? Piga maji, lala usingizi, ukiamka habari zilishaisha hizo.
Kaka. Kaka. Mungu wangu Yesu Kristo, Mungu wangu, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bil alamin. Yesu Kristo Baba Nazareth. Yesu Kristo, Yesu Kristo Baba Nazareth.
Pole sana shoga yangu, tumepata taarifa kwa matatizo yaliyokufika kuhusu wewe na kaka na mdogo wako, na hivyo tumekaa kikao tukateuliwa mimi na shoga yangu hapa Zamda tuje kukujulia hali.
Mimi niseme nashukuru sana, lakini kitu kinachoniuma mimi zaidi, bora ingekuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndugu zangu wamepata matatizo, lakini hapana, huu ni mkono wa mtu. Ukizingatia kaka ndo kila kitu kwenye familia, kaka ndo baba aliyobakia, anatulisha, anatuvisha, anapata pesa za kuleta kwenye kikundi kwa sababu ya kakaangu. Hebu imagine leo hii kakaangu ameenda kufanywa mwanamke, amekuwa kama mimi. Hamwezi jua machungu ninayopitia mimi. Yaani sasa hivi inafikia kipindi kakangu tunamfungia ndani ili asitoke kwenda kudhalilika huko mtaani. Maana ni aibu, aibu kubwa sana napitia mimi.
Pole sana shoga yangu, najua inauma sana, alafu ukizingatia yule ni kaka yako, na sio kaka tu, ni tegemezi la familia. Hivi nikuulize kitu, labda ushawahi kuzunguka upande wa pili hivi?
Upande wa pili?
Eh.
Ina maana ukiacha kumwomba Mwenyezi Mungu, huwa kuna upande mwingine wa pili tofauti na Mungu?
Alima, kwa matatizo uliotuelezea ya kaka, yaani ni dhahiri kabisa ni ushirikina. Sasa niachie mimi hilo swala, nitalimaliza.
Mimi nashukuru sana ndugu zangu, kama kweli mmeamua kunisaidia, mimi nitakuwa pamoja na nyinyi, kwa sababu kama kulia nimeshalia sana, sioni faida yoyote na sioni msaada wote nitakaopata nikiendelea kulia. Kama kweli mmeamua kulivalia njuga hili swala na kuwa pamoja na mimi, mimi sina kipingamizi. Nawashukuru sana. Nachotaka mimi kakaangu pamoja na mdogo wangu wapone, waweze kurudi kwenye hali yao. Hivi unafikiri mimi nitaishi vipi bila ndugu zangu? Kwa sababu baba pamoja na mama wote walishafariki, familia nilobakia nayo ndo hawa hawa. Alafu angalia leo hii mateso nao yapata mimi. Siwezi jamani, mwenzenu.
Sawa Dalima, usijali, kuwa na nguvu. Yaani hilo swala lote niachie mie, yaani nitalimaliza. Kuwa na amani.
Sawa.
Ah, shogangu mimi tena ndo naondoka.
Hapo hapo shoga yangu, maana pale nimekuangalia unavyojilamba unajimaliza hivi wewe. Maana pale sasa sielewi, yaani wewe kujilamba kote kule kwa sababu ya nini eh? Hivyo ushasikia mtu mara kawekwa ushoga humo humo, mwingine kapigwa ububu, mambo ya Tanu hayo. Unamjua Tanu wewe eh? Unamjua Tanu vizuri udugu wangu? Naongea na wewe hapo, maana pale umejimaliza, umejilamba, umefanya kila kitu, mimi nimetulia zangu kimya na kuchola tu. Unamjua Tanu vizuri ndugu yangu? Umeona kazi aliyoifanya pale katika ile familia? Mmoja kamtia ushoga, mmoja kamtia ububu. Sasa wewe unaojikanyaga kanyaga wewe, mimi simo, mwana kulitafuta mwana kulipata.
Sasa Zamda, wewe unataka mimi nifanye nini? Kwa hiyo nataka tukifika pale kwa Halima twende tu tumpe pole tuondoke, si ndio? Kwa hiyo mimi kumsaidia kwangu ndio imekuwa kosa. Aya, mimi kosa langu liko wapi hapa?
Shoga yangu sipo, sijui unalijua hilo, yaani sipo. Ye kaeka vitu vyake pale, wewe unataka kwenda kuviopoa. Udugu wangu mimi sipo, mwana kulitafuta mwana kulipata, mimi sipo.
Kwa hiyo unanikataa.
Shoga yangu mimi simo, wewe uliolianzisha ndio utalimaliza.
Basi sawa. Kwaheri.
Tunga! Musa! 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 Ndugu yangu.
Na tena. Mbona hivyo nini? Kuna tatizo?
Mwanangu mama. Ishakuwa mbaya.
Nini?
Unakumbuka muda tulioachana hapa? Mimi nimechukua bangi zangu, nimefika hadi nyumbani, nimekaa nje nikaanza kuzivuta. Nilipoona pale nje moshi umeenea vya kutosha, nikasema niingie ndani nikaeneze moshi, yani nikavutie ndani. Sasa nimevuta mule ndani, moshi ulipojaa nikasema nirudi nje sasa nimalizie. Natoka nje kaka, nakuta jeneza.
Jeneza?
Jeneza.
Kalileta nani na imekuwaje?
Ndugu yangu, hata najua leo jeneza kaleta nani? Nikasema ndani ya jeneza kuna nini? Nikawa nasogea taratibu taratibu ili kuona ndani ya jeneza kuna nini. Nafika pale kwa mara ya kwanza katika maisha yangu najiona nikiwa maiti.
Ndani ya jeneza yupo mimi, alafu cha ajabu ile maiti inanitazama ikatabasamu. Nikakimbia mbio, nimezunguka nyumba, nimekaa chini, nimejikusanya kaka kama mtoto mdogo. Ndio nakupigia wewe simu. Nakuelezea kaka, najiona huku wawili, tena mmoja akiwa maiti. Wewe unanikatia mimi simu ndugu yangu, unaniambia sijui bangi, unakata na simu.
Unajua tena, sikiliza Kasambala. Pale umenichanganya. Pale uko kwenye spidi, unajua zile kazi zetu sisi. Ukishakanyaga kama unaendesha baskeli. Pale nilikuwa nashusha zile kona za Kitonga. Naitafuta Maenge, kuitafuta Ruaha Mbuyuni, niingie zangu Msimba. Wewe ndo unaleta ile. Huyu nani Kasambala anataka kuniharibia tena pozi wakati mimi nataka tena nirudie tena mikona kona mikumi. Wewe ndo unanipigia pale. Hapa nielewe Kiswahili. Nilikuwa na shemeji yako, yaani niongee unielewe. Sasa katika kuchanganya wewe ndo unanitafuta. Naona huyu mtu anataka kunichanganyia mafaili. Mimi natakiwa tena nirudie nitafute Mikumi, tunde zetu tunaitafuta Chalinze. Wewe ukanizingua na ile simu. Ndio nikasema huyu bwana sinichanganye, nifanye kitu kimoja tu. Bwana oga sijui ufanyaje ulale. Nikakukatia simu, mimi niendelee na mzigo. Sasa hebu niambie ilikuwaje?
Ndugu yangu, nilikaa pale, sijui hata usingizi uliponipitia. Nakuja kukurupuka sasa hivi. Najiona niko makaburini. Kanipeleka nani? Sijui.
Kasambala. Makaburini tena?
Yaani hapo unaponiona nimetoka makaburini ndo ninakuja hapa kwako.
Kumbe kesi ilikuwa nzito. Na pole sana. Mimi hapa kuna kitu nakiona. Hii sio bure. Sio bure, wewe kuna jambo umefanyiwa kubwa. Watu wamekupigia makunuti. Bismillah, watu wamenuia, watu wamefanya vyao. Nakwambia ukweli, watu wewe wamekupigia raka mbili usiku. Watu wamekufungia safari. Watu wamekufungia kabisa siku tatu wewe usifanye majambo yako. Binadamu tuko hivyo. Binadamu sisi ndo tuko hivyo. Yaani ukiona tu maendeleo watu wanakuletea mazengo, wanakufanyia hivi, wanakufanyia hivi. Wewe ndugu yangu una balaa. Yaani mimi naona kabisa wewe watu wamekuchanganyia mafaili, matambiko manini, watu wamekuletea mpaka maji ya maiti. Nakwambia kweli, nyumba yako ile tayari na kwa ile kazi niliyokuambia, masuala ya bangi huwa hayazinguliwi. Wewe kuna vitu vingi umefanyiwa kwenye nyumba yako. Yaani hilo nakwambia. Sasa hapa cha kufanya ndugu yangu, nani? Tutafute mtaalamu. Tena wataalamu wale wenyewe wale wa kutoka Ubenani. Kama sio Ubenani tutafute wale wa kutoka kule kijiji fulani hivi Msosa, wale waganga wenyewe kabisa wa Kisagala, wale ndio hatari. Kwa sababu hili jambo usipolifanyia mchakato wa kutafuta wataalamu, na wataalamu sio wawili watatu, unatakiwa nyumba yako ndio iwe kituo cha waganga. Serious, kwa sababu watu tena wewe una watu wawili watatu, wewe una kijiji kizima kinakufuatilia wewe. Inawezekana una nyota kali sana. Haiwezekani kila sehemu unayokwenda unakuta makaburini. Unalazaje kwenye makaburi hivi bila sababu za msingi wakati hujafa? Hilo jambo hebu tulifanyie kazi. Mimi nikushauri kitu. Umetoka kwenye haya majanga kama unavyosema makaburini nini? Hizi nguo tayari zitakuwa zina gundu. Cha kufanya ingia ndani, oga kwangu hapa, nikupe viwalo kidogo ubadilike ili mambo sio mengi, au sio?
Mimi nadhani kitu cha muhimu ni kuoga na labda ukinistiri na viatu. Lakini kuhusu nguo nadhani nguo zangu ni safi hizi. Alafu naelekea nyumbani, kwa hiyo haina haja ya kubadilisha nguo.
Gundu tena masuala makaburini tena umelazwa makaburini na mashati tena sio ni wewe tu kujiendekeza. Hebu ingia huku upate maji kidogo. Pole sana ndugu yangu. Ase?
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba. Pole sana kwa changamoto unayoipitia, lakini hii ni dunia na dunia haina huruma. Hichi unachoenda kukifanya sio sahihi. Rudi nyumbani, msaada wako uko karibu.
We baba, naomba unisikize kwa makini. Tena naomba uje taratibu, kwa sababu utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea. Na unavyotaka sisi ndio tunapenda. Sawa? Aloniharibia ndugu zangu, Alikuwa kavaa kanzu kama wewe, tena bagarashia juu. Ukimwona mstaarabu swala tano, lakini ni mchawi kufuru. Sasa nisikize kwa makini. Kama kakutuma uje uwamalize kabisa, mwambie hivi, hapa umegonga mwamba. Labda uniue mimi ndio uweze kuwaua hawa, lakini siwezi kukubali kuona ndugu zangu wateseka alafu na uwezo wa kuwasaidia. We nani haswa? Mwanga mkubwa wewe. Kelele, huwa mdomo ndio alokuponza mpaka kwa abubu. Unajua kuongea au? Baba, naomba unisikize kwa makini. Hii ngoma inaitwa bendera chuma, mlingoti chuma. Haijaisha mpaka iishe. Mambo.
Poa, vipi hali zenu?
Sisi tunaendelea hivyo hivyo kama unavyotuona hapa. Samahani shoga yangu, unajua tumekuchelewesha sana. Kama unavyojua majukumu ni mengi.
Hamna shida. Hivi yule alisimamisha pale ni nani?
Wewe umejuaje kama sisi tulisimamishwa na mtu barabarani?
Basi achana nao shoga yangu, tunaweza tukaenda. Twende.
Sawa.
Sauda.
Kasambala ni wewe?
Ama kweli nimeamini milima haikutani, binadamu hakutana. Wahenga walikuwa wako sahihi sana. Aisee, za miaka.
Salama tu. Vipi wewe?
Namshukuru Mungu bwana.
Umekuwa handsome.
Hata wewe pia umependeza sana. Mashaallah. Huku ndo unapoishi?
Mimi naishi huku. Na vipi wewe? Mbona uko huku?
Mimi nimehamia huku na sina muda mrefu sana. Huku unaishi na nani?
Nimeolewa.
Kweli?
Ndio.
Aisee, hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Umeolewa na nani?
Nimeolewa na Alhaji Tano.
Alhaji Tano. Alhaji Tano. Hapana, labda kwa sababu ya ugeni wangu hivyo siwezi kumfahamu.
Ipo siku utamfahamu.
Mimi nadhani kwa sababu nina haraka kidogo na si vyema kusimama na mke wa mtu barabarani kama hivi, inakuwa haileti picha nzuri. Sasa hivi wewe sio yule wa zamani. Naomba unipatie namba yako, alafu tutawasiliana mimi na wewe. Tupate wasaa tukae chini tuzungumze mengi zaidi.
Yaani Kasambala haishi maneno. Haya, andika.
Usinione hivi na mazito, huenda ukawa sehemu ya msaada kwangu. 0
0
au andika mwenyewe. Sauda, kitambo kitambo
sana.
Mrs. Alhaji Tano. Ah, mashallah. Mimi nakusevu Sauda Tano bwana. Sauda Tano. Hii ndio leo sawa.
Umesikia saa mwisho eh? Simu nimeacha ndani.
Ah, umeacha ndani? Basi sija kapokea mzee. Basi tutawasiliana. Sauda. Ah, poa mwana.
Haya.
Ah, Sauda.
Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetuumba na kumtakia rehema mjumbe wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wasikiliza.
Mtaalamu, mimi nimekuja hapa nina matatizo. Huyu unayemuona hapa ni mdogo wangu, lakini hapo unapomuona hawezi kuzungumza. Na sio huyu tu, mimi nina ndugu wawili mtaalamu, wa kike na wa kiume. Ndugu yangu wa kiume naye pia ana matatizo. Yeye amegeuzwa, yani hadi aibu kuzungumzia mtaalamu, yani najisikia aibu. Yeye amefanywa shoga, yani amegeuzwa kuwa mwanamke. Kwa hiyo mtaalamu, naomba unisaidie ndugu zangu waweze kupona, kwa sababu ndio watu ambao nawategemea.
Nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri sana. Mganga wa kitabu tegelesa mamedo. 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 A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yu'uduhu hifdhuhuma. Naona mbele yangu kuna kazi kubwa sana. Naona sasa, naona nihamie kwenye kimila zaidi, kwa sababu huyu aliyeloga ameloga kimila. Itabidi nitoke huko nilipo, sio masiara masiara, nitoke nimfuate huko huko kabisa, kimiti shamba kiasili. Mimi ndio Kizigo Samnamweza, sishindwagi na jambo. Atanitambua. Ana kuloga loga watu. Naloga warembo wazuri wazuri kabisa, watoto wazuri wazuri kama unaenda kuloga mwanaume mwenzio awe shoga ili watu wamdambue dambue. Nilawa kwa mkongo wa gile, nilawa kwa mkongo wa gile, kuilawila kwa mkongo wa gile, kuilawila kwa mkongo wa gile, kuilawila kwa mkongo wa gile. Nilawa kwa mkongo wa gile, nilawa kwa mkongo wa gile, kuilawila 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 kwa mkongo wa kuilawila kwa mkongo wa gile, kuilawila kwa mkongo wa gile. Samani. Ulisema huyu nani vile?
Huyu ni mdogo wangu kabisa, yani kutoka mimi ndo yeye.
Ndio. Ambaye ndio ana matatizo. Vizuri sana. Na huyu nani yenu?
Huyu ni shoga yangu ambaye ndo amenielekeza hapa kwako.
Kumbe shoga eh? Kwa kazi iliyokuwepo hapa nilikuwa nakuomba shoga kidogo atoke nje shoga.